Safu ya ushambuliaji, kwa sababu muda wote mashambulizi yalikuwa yanakwenda, lakini nafasi hizi zilikuwa zinatengenezwa zilikuwa zinakosekana namna ya kumalizia. Unaona mabadiliko anafanya mwalimu, anakwenda kumuingiza Lita Nchimbi, anakwenda kutekeleza kile ambacho inapoonekana mwalimu alikuwa akamuelekeza, kwa sababu anapigwa cross ile akapiga Haruna Niyonzima, anakwenda kumalizia mpira wa pili. Ndio haikuwa siwezi kusema kwamba ni pasi elekezi, lakini ni kutokana na determination, yani uwezo wa mchezaji binafsi ndio umepelekea, kwa sababu hata magoli yote ambayo Yanga amefunga hayo mawili, sio ndio goli la kwanza, of course ni determination, kwa sababu kwenda kupiga kichwa cha namna ile, mara nyingi magoli ya vile huwa kwanza inatangulizwa ile determination, ni uwezo wa kujitoa kufuata ule mpira chini na kuweza kufunga katika hatua ambayo goalkeeper alikuwa hawezi kutarajia. Kwa hiyo ni determination ya mchezaji, lakini pia na objective ya mwalimu ambayo aliona changamoto ni hii, kwa hiyo aende akimuingiza Ditram Nchimbi akamtoa Tariq Seif, anaweza kwenda kurekebisha ile kasoro. Kwa hiyo at the end of the day amefanikiwa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo katika mechi ya leo Yanga wamefanikiwa kuweza kupata kile ambacho walikuwa wanakitaka, hata kama ndio muunganiko pale mbele imeonekana ni changamoto, kwa sababu hata aina ya mpira ambao wanacheza ndio wanapiga pasi, lakini sio objective football. Lakini at the end of the day kupata matokeo ni moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanatarajia na ndio kitu ambacho wameweza kuachieve katika mechi ya leo.
Umesema swala zima la performance na si matokeo, na ni matokeo si performance. Na unapocheza lakini performance ipo chini, uone utakutana na timu ambayo iko vizuri katika kiwango na mwisho wa siku wakarudisha kile ambacho umekipata.
Ni kweli, kwa sababu ukiangalia kwa mfano mistake ambazo zimefanywa kwenye safu ya ulinzi, ukiangalia kama Alliance wangekuwa na washambuliaji finisher wazuri ambao ni experienced players, katika dakika kuanzia ya 70 mpaka dakika ya 90 wangeweza hata kufunga magoli mawili, nafasi ambazo zimetokana na makosa ya safu ya ulinzi, kwa sababu pamoja na kufunga magoli lakini bado kumekuwa na mistake nyingi, hasa ukianzia kwenye safu ya ulinzi jinsi ambavyo wanacheza. Bado Lamine Moro ndio wanacheza na Saidi Makapu, kwenye kuanzisha mashambulizi hapana shaka wako vizuri, lakini kwenye kufanya wanaita cyclic defense, kwa sababu katika safu ya ulinzi huwa lazima mnapokuwa watu wawili, huwa lazima mmoja awe na tabia ya kutangulia, alafu mwingine awe na tabia ya kumlinda yule mwenzake. Lakini ukiangalia huwa wanacheza flat, kwa hiyo akipigwa chenga huwa anapigwa chenga kwa pamoja, na ndio sababu umeona Alliance walitengeneza nafasi, lakini goalkeeper akaweza kutekeleza majukumu yake kwa kiwango kikubwa, akaweza kuzuia zile nafasi. Lakini kama unakutana na safu za washambuliaji ambazo wana experience, washambuliaji wakubwa, hapana shaka ni miongoni mwa nafasi ambazo pengine hii mechi ingeweza kuwa sare kutokana na zile nafasi ambazo Alliance walizipata, lakini hawakuweza kuzitumia.
Nafasi ambazo amepata Alliance na wakakosa, ni changamoto ya Makapu kuweza kufiti vizuri na Lamine Moro, ama kuna uhitaji wa Yondani?
Pale unapozungumzia ulinzi, unajua huwa perfect chemistry inategemea na haiba ya wachezaji. Yaani naturally unapokuwa wachezaji wawili mnacheza, huwa lazima mmoja, hata kama kocha hajawaelekeza, huwa lazima mmoja kwa asili yake atajipa jukumu la yeye kumuongoza mmoja. Sasa ukiangalia jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, ndio Lamine Moro ana jukumu hilo la kuwa anaokota Saidi Juma Makapu, yeye ndo anakuwa anatangulia, lakini unakuta wote sometime wanarudi nyuma, kitu ambacho kinatoa nafasi kwa mshambuliaji. Kama unamkuta mshambuliaji ambaye ana uthubutu wa kuweza kushuti kutoka distance, ni kitu ambacho kinaweza kumnufaisha. Kwa hiyo ukiangalia kwa pale jinsi ilivyo, ni lazima kama perfect chemistry haifanyi kazi, basi holding midfielder ni lazima awe anatekeleza jukumu ili kuweza kupunguza yale makosa. Kwa hiyo ukiangalia unaweza useme perfect chemistry kikubwa, lakini ni tatizo la kimfumo. Kwa hiyo ni kuangalia kocha aidha aweke holding midfielder perfect au aangalie namna gani, na especially anapokuwa anacheza na timu ambayo wanaiona iko strong katika safu ya ushambuliaji.
Kwa uzoefu wako, mchezaji kama Kaseke na performance ya leo aliyoonyesha, hii inasababishwaga na nini?
Ukiangalia sometime pia ni timu nzima, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo Yanga imecheza katika mechi hizi nne ambazo wamekwenda sare, ukiachilia mbali mechi ya leo, unaona kwamba wanaocheza objective football, yani ukimwachilia Balama Mapinduzi na ukimwachilia Morrison, ingawa na yeye ile objective football anaweza kama anacheza kwa asilimia 60, kwa sababu kwa kiwango kikubwa kuna mipira mingine ambayo anatakiwa aende advance, lakini unakuta anapiga square au anarudisha back pass, wakati katika hali ya kawaida kama angekuwa anacheza objective football pengine ingeweza kuwa na madhara zaidi kwenye safu ya ulinzi ya timu pinzani, lakini unakuta hapeleki mpira mbele, anarudisha nyuma kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuchezea mpira. Kwa hiyo ukiangalia unaweza usiseme tu Kaseke peke yake, ni timu nzima jinsi ambavyo ilikuwa inacheza ilikuwa inapelekea sometime wachezaji wengi kuonekana kutokuperform. Ukiachilia mbali mchezaji mmoja mmoja, hao niliwataja, mtu kama Balama, mtu kama Morrison au mtu kama Haruna. Tena kwa Haruna ni wakati ambapo timu inakuwa na mpira, lakini pale timu inapoteza mpira mara nyingi sana mchango wake huo unakuwa hauonekani.
Shida.